Na serikali imehimizwa kuongeza mgao wa pesa za michezo katika hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF ili kuwezesha kukuza talanta za vijana wengi huko mashinani. Haya yamesemwa na mbunge wa eneo la Thika Patrick Wainaina katika fainali za mechi ya ligi ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge ya Thika.
Michuano ya ligi ya Thika ilishirikisha zaidi ya timu 100 za wavulana na kinadada. Mbunge wa eneo la Thika Patrick Wainaina amesema hazina ya CDF huwa imetenga shilingi milioni 1.5 za michezo ambazo ni kiduchu mno kwa kufadhili timu hizo zote, akisema endapo pesa hizo zitafikia shilingi milioni 10 zitawezesha talanta nyingi kukuzwa. Hata hivyo, amelalamikia hali mbovu ya viwanja vya kufanyia mazoezi kama uga wa Thika ambao unaendelea kukarabatiwa kufuatia hali yake mbovu.
I am calling on the government, especially on the constituency level, to increase the amount they have given us in CDF from 1.5 to about 10 million. That way, we are able to bring these youth together and we are able to comfortably do this job. I'm also calling on the county government. They have a very good budget for sports. I'm telling them, let us join hands so that all those things that we cannot do as a constituency, you can come through. These fields, we need to make them, we have to put them in a situation where they can be played.
Fainali hizo zilisakatiwa katika uga wa chuo cha kiufundi cha Thika ambapo timu ya wavulana ya Starehe ilitoa ushindi wa jumla ya mabao 5-3. Timu ya kinadada ya Kiambu ililaza Green Commandos mabao 2-0.
Kwa wachezaji hakuna mahali tuna train. Hata ikuwin ni God, si mtu mwingine. Unapata huyu ana train ya huko, huyu ana train, huyu ana train ya kule. Na pia story na job, hakuna job opportunities huku. Unataka tu tucheze ball, mtupe so tatu weekend, it makes sense. Juu siwezi kula so tatu wiki mzima.
So far imekuwa ngumu kiasi juu kuna teams zingine walikuwa strong, but tumepambana, God ametusaidia, tumepambana na tumefika hadi finals, na pia tunashukuru God juu tumeshinda.
Washindi walituzwa shilingi 75,000 na taji, huku timu zilizomaliza katika nafasi ya pili zikipokea shilingi 50,000. Waliomaliza watatu walituzwa shilingi 25,000. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.